Sasa ndugu yangu, nieleze unachotaka kunieleza. Ndiyo ndugu yangu, sasa ninachokwambia, ile nyumba haifai kabisa. Cha kwanza ina jini manjano yule, sijui kajipaka ndizi mwili mzima, mashavu yenyewe eleweki, macho hana, sijui ni mtu wa aina gani. Sasa bila kupoteza muda, alichofanya siwezi, yani siwezi sahau maisha yangu yote. Nimeingia tu toilet, akanikaba akanikwida, maana nimemjibu tu mara moja, akanishika akaniramba vibao huyo. Baada ya hapo mgongo wangu hapa ueleweki na kichwa kilikuwa kinayumba yumba kama twiga aliyekosa majani. Sasa nieleze, niendelee kuishi hapo kweli? Shit. Okay, nyumba lakini hujaipenda ndugu yangu. Hivi ungekuwa wewe ungeupenda wewe kuchezewa hivi, kuramba makofi eh? Ndugu yangu, kwa hilo usijali, mimi na dawa ninayo ya kudhibiti vile vitu, haviwezi vikakusumbua tena, ni vitu vidogo sana eh? Halafu kingine na kuahidi na kupunguzia kodi 40% ndio utakuwa unalipa eh? Kutoka ile uliokuwa unalipa mwanzo, sasa saizi nakupunguzia ndugu yangu kiure. Oh, umesema unaipunguzia 40%? Pia unanipa na kadawa? Basi haina shida, naomba nikajaribu hiyo dawa. Na kweli nyumba nzuri kweli, niliipenda. Nipe hiyo dawa tu nikakabiliane nao, niwaonyeshe adabu, nitapambana bega kwa bega. Sasa fanya kama nilivyokuelekeza, sawa? Chukua maji uchanganye na chumvi, kisha umwagizie kila pembe ya nyumba, hatokusumbua tena, hatojitokeza. Hapo utakuwa umemaliza, sawa? Hilo tu mkuu wangu limeisha. Yaani dawa ni simple hivyo tu, limeisha. Subiri matokeo. Kwa heri kabisa. Na umeshanipa dawa, ninaenda kuumiza mtu huku. Haya bwana, bye, tutaonana. Lakini ngoja kunyosha. Sasa sikia, nitakuletea baadaye na mganga kabisa aondoe hapo hiyo shida, sawa? Hapo ndo unyama sasa, umenena uwai sasa kabisa, sawa? Wewe ndo mganga amekuleta hapa ushughulikie hili swala. Ehe, haya, umeshafika, kazi ianze bila kuchelewesha.
Mimi ndo mganga Kevman. Huyu mtu yuko wapi? Anapatikana sehemu gani? Hakuna inasumbua kwangu, amekwisha. Umesema kwa toilet, ngoja niende, utapata majibu. Anatoka mzoga mzoga humu.
Nenda bwana, ulikuwa umechelewa, ukambiringite huko, niishi kwa amani.
Uko wapi wewe? Jitokeze na hamu nikunyambue leo. Jitokeze nikunyoshe. Umekutana na mganga Caveman. Ah, ah.